Utalii kaunti ya Kilifi wamewarai wafanyabiashara katika sekta ya hoteli kupitisha sera za kuchakata takataka, kuokota kumradhi, huku tani bilioni 1 za taka za chakula zikirekodiwa kulingana na shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP. Washikadau hao wamedokeza haya katika hafla ya kuelimisha wapishi kutoka kwa wapishi waliobobea kutoka bara Europa. Hafla hiyo iliwaleta pamoja viongozi kutoka kaunti hiyo sambamba na balozi wa Italia Roberto Natali, huku gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro akisema serikali ya Kenya na Italia zimeweka mikakati kabambe ya kuboresha utalii katika kaunti hiyo.
Because of the cleanups we've been doing, there's a lot of now interest in Malindi on matters sustainability. Most of hotels now are getting certified, eco-certified, and because the clients demand it. The guests demand that they want to come to a place where people are not spoiling nature.
We are happy to know from you your gastronomy, your culture, and we want to promote our gastronomy, our culture in this site. In this day, we also have our chef, Luca Mastromattei, who gave courses to already very skilled chefs from Kenya, but we consider that revising dishes and preparations is always something useful to work better and better.
Nimeshaongea na waziri wetu hapa na nilikuwa na mkutano na waziri wa utalii kule Italy mwezi wa 7 kwamba tujaribu kufanya zile short courses ili watu wapate hati ya kuweza kufanya kazi hasa kwa meli. Nataka kwanza ile mtindo wa kupeleka watu kufanya kazi kwa meli tuisukume ili wa vijana wengi zaidi waende kufanya kazi kwa meli.
Naam, kwa hivi sasa mtazamaji, moja kwa moja tunaelekea kaunti ya Nakuru ambapo Marian Nyambura anakusanya maoni ya Wakenya ambao wengi wanasubiri hotuba yake.